Anyikaki Baba Supa amuye Enkai. Anyikaki Baba Supa amuye Enkai. Hallelujah.
Mesis Enkai Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kichwa cha somo inasema hivi: kutolewa sehemu, yaani nikitauni tene
Utakapohamishwa kutoka hapa unapelekwa ng'ambo nyingine.
nikiyai ai wueji. Haleluya.
Amen. Kichwa cha somo kinasema hivi:
Pee kindurieki tewueji
kuhamishwa kutoka sehemu na kuwekwa katika sehemu nyingine.
aapik ai wueji. Ebaiki nitii oshi ewueji
Yawezekana waka huko sehemu
nijo iyie enaa itabayie,
na ukajiona kwamba umefikia pale. Neno la Mungu linasema hivi:
paidurie tenewueji
nikuhamishe kutoka hapa ulipo,
ninyoraa aidur tinewueji, ukakubali kuhama pale kwenda sehemu zingine.
ama kutoka pale, niduraki enkae wueji, nilo enkae wueji.
Neno la Mungu inasema hivi, kubali kuhamishwa na Mungu.
Ejo rorei le Nkai, iruko mekindurie Enkai.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Piidur tinewueji nitamoo alo ai wueji nikinapita Enkai.
Uhame kutoka sehemu ulikozoea kwenda sehemu ambayo Mungu anakupeleka.
Lakini inahitaji kuamua kwa moyo wako yote, kwa nafsi yako yote, kwa mawazo yako yote kuhama pamoja.
Kake iyieuni piintayu gharama airuk aidur tiatua ndamunot inonok niindur tiatua orkuak lino pookin aing'ua ine.
Yesu Enkai ang oleng.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mtu ope nidur eitu kiarakini.
Inatakiwa uhame mwenyewe pasipo kuhamishwa.
Haleluya.
Amen.
Aja graphi.
Wangapi wanamsikia?
Wangapi ameandika? Kuamua kuhamishwa mahali. Unawezekana umekaa, lakini mawazo ya Mungu au maagizo ya Mungu, Mungu hajaamua kuweka pale.
Kake ore tiatua ndamunot Enkai ituruk Enkai iruko na iruko pee kindurieki tine.
Haleluya.
Amina.
Matendo ya Mitume 3 mstari wa kwanza na kuendelea.
Yasara orkimareta uni enkiti edukuya nelo dukuya.
Biblia inasema
Amen. Basi Petro na Yohana
walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni
alikuwa anatembea pamoja kwenda hekaluni.
saa ya kusali saa 9.
Saa ya kusali imefika,
Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete
na mtu mmoja aliyekuwa kiwete aitaka papeni
toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye
nena iltung'anak aya enkutuk enkaji e kanisa.
kila siku katika mlango wa hekalu
Ore pooki olong netamooki ake enkutuk ina milango naji enkanasa sidai, peomonu toki te kulo tung'anak pooki oojing'u oojing atua ina anasa.
uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyo alimuona Petro na Yohana
Nedol ilo tung'ani Petro o Yohana lamaima egira ajing'u,
wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka,
neomonu inoshi ropiyiani ametamoo. Paa kekuraki Petro nkonyek aing'or tenebo Yohana ejo, nejo ing'ura yiok, neing'or.
pamoja na Yohana akisema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwa.
Negira arreshu enaa kirrudai kulo lewa nkaik nkaina enye mbenia aitau iropiyiani.
Lakini Petro akasema,
Kake ore kulo lewa aare mekiata yiok iropiyiani,
mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho tukupa.
ore ina nikiata naa ninche yiok kincho iyie.
Kwa jina la Yesu
Tenkarna e Yesu
wa Nazareti, simama uende.
tudumune naa shomo. Haleluya. Idimayu nitotona enkata naado.
Yawezekana umekaa muda mrefu
Ore maimaishu nagira Kristo aimaki
na ukilema ambaye Yesu anaongelea,
neme ena etii maimashi naara tofauti tofauti
kuna aina nyingi ya ukilema
napapaasha.
ambaye ni ya tofauti.
Inepu oltung'ani amodoni, likae tung'ani ake etigila tenkejek.
Na wewe unaweza kumkuta mwingine amevunjika miguu, na huyo ni kilema.
Ore ilo naa maima.
Kilema naongelea, naongelea ukilema wa kiroho.
Agira aimaki maimaishu oltau. Eidimayu nitii kanisa kila siku, ira akeyie ormaima, ira akeyie onapita enkomono, ira naa nemepaasha oltung'ani oomonu iropiyiani.
Yawezekana uko kanisani kila siku, wewe ni kilema, wewe unabebwa kwa maombi, na hiyo haina utofauti na yule anaye.
Haleluya. Ebaiki netii oltung'ani ina mua.
Yawezekana kuna mtu wa namna hiyo, Unaona kwa macho yako, una miguu yako vizuri,
Idol Toonkonyek inonok. Iyata nkejek inonok naalulung'a. Kake ore enkomono naa iomon irkulie.
lakini maombi unaomba kwa wengine.
Inyanyikie ake siyie ele lemeeta nkejek.
Na wewe ni sawa na yule ambaye.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivi, amka nenda sehemu zingine.
Yesu. Tudumunye
Haleluya. Ore ele lee peishori ena toki duo naa
Na mwanaume huyu alipopewa kile kitu,
kumbe ore apa ele lee maimoto etolong'a nkonyek kake etong'orikia toi ororei le Nkai.
na ana miguu ndio, lakini amepungukiwa na neno la Mungu, amepungukiwa na imani.
Etong'orikia toi enkirukoto. Neeku ormaima naa amu kenapitae amu meidim ninye atoomonu.
Hivyo ni kilema, anabebwa, maana yeye hawezi.
Etii kanisa kake meidim taa ateena amu orbata eton ake aa maima.
Yupo kanisani ndio, hawezi kufunga kwa bado ni kilema.
Etii kanisa kake eton meidim ateena nkolong'i are amu eton ake aa nyoo ormaima.
Yupo kanisani ndio, hawezi kufunga hata kwa siku mbili, bado ni kilema,
Eton ake egira aomonu metareti.
bado anaomba tu asaidiwe, bado anaomba.
Eton ake egira aomonu enkomono naa ropiyiani. Maana Yesu akaleta yani kwa kufananisha na mtu anayeomba pesa.
Ninye peyawua Yesu enkitanyanyukoto oltung'ani maana ore oltung'ani maima
Maana mtu kilema anabebwa kupelekwa sehemu.
oltung'ani idimayu nitipikita nkolongi pookin, nimanita nkolongi pookin, nihudhuria nkolongi pookin,
Unaweza kaa kanisani huko kila siku, unashiriki kila siku, unahudhuria kila siku, lakini kuzingatia neno la Mungu.
kake eton itu ororei mikitijing'a,
Neeku eton ake ira maima.
bado wewe ni kilema.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kubali kuhamishwa na Mungu sehemu.
Ruko pee kidurrie Enkai amu ore ilo alashe
Maana ule ndugu alipopokea maombi kwa wale watumishi, hajakaa tena, aliamua na akatembea, maana alinyang'anywa ile upofu.
ore ake peeng'amaa enapa omono itu itoki aton dumunye nelo etooruoki enapa.
Sasa ukinyang'anywa ile upofu ya roho, unaamua kutembea, maana umekuwa mzima.
Ore pee kioruni nidumunye alo amu.
Haleluya!
Amen.
Nakwambia mtumishi wa Mungu, kubali unyang'anywe na Mungu ukilema ya roho.
Naa kajoki ruko mikitoru Enkai.
Kubali kutembea na Mungu, kubali zingatia maombi. Maana ukikubali unaacha ukilema kabisa, unakuwa mtu mzima, hautakuwa mtu wa kawaida, hautakuwa mtu wa kawaida, hautakuwa mtu wa kienyeji, maana tayari huyo kilema ametoka ndani yako, imeisha ndani yako.
Amu teni neeku oltung'ani mintoki aaku oltung'ani, mintoki aaku oltung'ani, mintoki aaku oltung'ani amu ore ina ina idipa
Umekuwa mtu ambaye anasimama kuomba kama mtumishi wa Mungu, hauongozi tena na mafimbo,
mekure kintokini autaa tewueji,
haupelekwi tena kusukumwa, maana umeshatambulika na umeshajulikana kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, umeshajulikana wewe ni mtu ambaye anajua kuomba.
mekure kintokini arrumoo amu indipa atomonokaki naa ekindipa atayiolo ajo ira iyie osinka le Nkai naa ekindipa atayiolo ira oltung'ani oyiolo
Haleluya! Unakuwa kuna alama nagonga moyo wako, maana tayari ule ukilema imehama ndani yako.
amu etii orkina amu ore tiatua ina
Kubali kutembea na Mungu, kubali shiriki maombi, maana maombi ndio inakutoa sehemu.
ruko shomo amu ore enkomono naa ninye nikintayu tewueji.
Haleluya! Alileta kwa ufafanuzi fulani.
Eyawua taa tenkitanyanyukoto.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtu kilema, maana mtu kilema akitaka kwenda sehemu ananyanyuliwa kitu, anapelekwa pamoja na hiyo kitu kupeleka sehemu.
Itodolu oltung'ani maima amu ore oltung'ani maima teniyieu nelo ai wueji naa kedumuni oilo piitabari ai wueji.
Sasa mshirika wa namna hiyo akisemekana au kitangazwa maombi, wewe unabebwa, maana huwezi, maana umekuwa kilema.
Ore ormshirika laijo ilo naa tenitangasai enkomono aikinapi akeyie amu amu itaa ormaima.
Kubali uhamishe sehemu, upelekwa sehemu nyingine.
Ruko mikindurrieki tiai wueji pee kintabari enkai wueji.
Ili ndio Yesu anasema, inawezekana ule jamaa
Eidimayu paa ore ilo tung'ani
alikuwa tu, sio kwamba hauoni kwa hii macho ya mwili ambayo tuliona,
maima edolisho toonkonyek nikiata,
lakini hauoni kwa sababu kuna ukilema fulani ambaye imeng'ang'ania ya roho ya wokovu.
kake medolisho amu etii maimaishu natijing'ayie tiatua oltau enjeunoto.
Sasa ukiwa Mkristo ambaye hauombi,
Naa tenira orkristianoi nimiomonisho
haufungi hata maombi siku moja,
miata ninye enkomono enkolong.
ni rahisi kushiriki mambo ya dunia, maana wewe ni kilema, unabebwa.
Idimayu piing'ar imbaa enkop amu ira iyie ormaima aikinapitae.
Sasa ukiwa mtu mwombaji,
Naa teniaku oltung'ani oomonisho miata oltung'ani kile nemikintumori
haudanganyi, hausukumi, haupeleki sehemu popote, unapima mambo zingine, unasema hii sio ya kwetu, unasema hii sio ya kanisa letu, unasema hii sipeleki kwa sababu mimi nimeokoka.
nemikindurrieki ai wueji aimpim inkulie baa nijo ore ena, nijo ore ena mee ene kanisa, nijo ore ena malo amu atalepuo.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Amikitoki Anapnap.
Maana hauwezi ukabebwa bebwa.
Nikintokini arrumoo toontioli tenaa enkomono niata iyie makewon.
Hauwezi. Kama ni maombi unaye mwenyewe.
Haleluya.
Amen.
Mee enaitoki ayanyu nalimuni.
Na sio kwamba unasubiri ile ya kuagizwa.
Etii alarm naosh oltau lino.
Kuna alamu itakayogonga ndani ya moyo.
Etii entoki nikirrumoo.
Kuna kitu kitakusukuma.
Amu iwuang'ie Enkai maimashu toltau lino.
Maana Mungu amehamisha ukilema kutoka ndani yako.
King'orua Enkai maimashu e kiroho.
Mungu amekuondolea ukilema.
Haleluya.
Amen.
Wale wandugu wawili, alikuwa rafiki na Mungu, alikuwa anashiriki ibada na Mungu.
Ore lelo alashara are naa ilchoreta apa tenebo Enkai. Neng'ar apa enkomono Enkai.
Kwa hiyo hata yaani ndani ya nafsi yao, yaani akifika hii saa 9 lazima anasumbuka kuhangaika kutafuta muda ya ibada, maana kuna alarm anagusa moyo wake.
Ore tiatua enkorrok enye tenebaya saa enkomono naa lazima peeku enapiki enkomono. Amu kiata ormonekie itodolu ajo etonishe ele tung'ani.
Huyu mtu bado yuko hai, anasimama vizuri, maana kuna ishara ambayo inaonyesha bado wewe ni Mkristo wa ukweli.
Amu etii ormonekie eton ira iyie orkristianoi esipa.
Haleluya.
Amen.
Mimi nashangaa akifika saa 7 tumepanga kipindi ya katikati za wiki,
Naikasha nanu tenebaya saa 7 kimpanga nkipindini ewiki inepu olikae tung'ani edumuto isoitok, eesita biashara enye enoshi saa naida neiking
unakuta mtu mwingine anasoti mawe, anafanya shughuli yake, ile saa ya ibada inakuja inapita, anasahau hata muda, hakumbuki.
mepik elukunya, meeta enkata, meeta enkata na.
Haleluya.
Amen.
Lakini hawa ndugu wawili amenifurahisha sana.
Kake ore kulo alashara aare naitishipa nanu paisul.
Kila saa 9 anakumbuka ibada, anaenda.
Tenebaya saa 9 nedamu ibada nelo.
Angekuwa sio amekumbuka ile saa, ile kipofu angebaki pale pale.
Eneku itu edamu enapa saa anaata etobiko oladuo tenapa moyian
Maana ni nani anayekuinua? Kuna mgonjwa ambaye anahitaji maombi yako, anatamani kuja kanisani, lakini anajiuliza, anasema hivi, je, nikienda saa 7 nitakuta kweli walokole akiwa kanisani?
etii iltamoyia oyieu enkomono ino, eyieu neponu kanisa kake ikilikuanu nejo nchere amaa apa saa tenalo saa 7 kainepu saa atoriko nejo
Anasema mimi siendi, bora niende kwa mganga kwa sababu
enaikash nanu enetii amu.
siwezi kumkuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ruhusu leo Yesu weke alama ndani yako.
Metipika ormonekie atua iyie.
Ruhusu leo Yesu akuhamishe sehemu kupeleka sehemu zingine.
Tukuko taata Yesu mekidurie tiai wueji mintai ina mua.
Haleluya.
Amen.
Kuwa mtu anayesimama vizuri.
Piaku oltung'ani oitashe esidai.
Yesu angalia hebu tuendelee, tushuke kidogo.
Amen. Maendelea esiai ishuka penyo.
Mstari wa 7. Akamshika mkono wa kiume akamuinua.
Akamuinua mara mara nyayo zake na vifundo vyake vya miguu yake
Paa keiter irubat enyena aikaja?
vikatiwa nguvu.
Mbung'a toi nkejek inonok.
Hebu shika nyayo.
Ebaiki naa tenikigira ajoki aya taata aya enkoriong, tiaki mamaisho toka.
Yawezekana ukilema ondoka kwangu.
Haleluya.
Amen.
Todua ajo ore entoki nagira ilo sinka lenkai aimaki ilo sinka lenkai.
Unaona mtu wa Mungu anaongelea nini?
Idimayu naa ore tenebau esaa eibada niinter aning olosinkolio oshiake, niinter aning inoshi kejek oshiake, niinter aning inoshi onyek oshiake, kigira aiter aitanyamal amu idipa ormaimashu oltau aeu atupurau nepik irubat inonok metaa ekiya irubat.
Inawezekana ikifika saa unaanza kusikia maumivu, unaanza kusikia maumivu ya mguu, unaanza kusikia kwamba inakutapisha, maana unaanza kutoka anaweka kwenye viungo vyako ya miguu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ili wale watumishi wa Mungu alimshika tu mkono akanyanyua kila kiungo ikajiweka sawa, ikajikoki.
Kake ore lelo aisiayiak aare nibung ake nkaik nedumuni peitasaroro enkop nejing irubat, nejing irubat esidai.
Hebu kajikoki leo, hebu shika magoti yako, shika mgongo yako, mwambie leo, kuanzia leo hiyo hiyo ugonjwa anzia leo kwenda kuhama.
Tiaki ore ina moyian pookin natii enkomono ataa taata nanu Amen.
Mimi nimekuwa mtu mzima wa Mungu. Haleluya,
Ebaya esaa enkisiayiare naidipa asirina.
haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Upofu akaondoka, ule jamaa akawa mpya, akawa mtu smart, akawa mtu anayeshiriki maombi, maana ile upofu imeachia.
Niipang neeku ilo tung'ani ng'ejuk, neeku oltung'ani sidai, neeku oltung'ani amu ore enapa
Haleluya! Na kuomba kwa jina la Yesu, ile udhaifu yote ikaishia kwamba ikatoke.
aomon tenkarna e Yesu. Ore ina shalan pookin piipang tiatua.
Haleluya!
Amen.
Ukabaki kuwa mtu mzima.
Ninepu lelo.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Kubali kuhamishwa na nani? Na Mungu. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ehe. Kanisa tenebo
Pamoja nao akienda akirukaruka
akienda kurukaruka kumsifu Mungu, maana Mungu tayari amemponya.
na kumsifu Mungu.
Amu idipa Enkai aishiu.
Haleluya!
Amen.
Ore enapa maimaisho pooki
Na ule hali ya ukilema
na nemeshilaa enkipindi, nemeshilaa ibada, nemeshilaa enkomono, eidurie Olaitoriani.
na alikuwa haja, na alikuwa haja, alikuwa haja na Mungu akaondoka na mwanaume akakubali na wewe kanisa la Mungu, Mungu akuhamishe kupitia ukilema, na Mungu akikuondoa pale ukilema, ondoka na ukamtumainie Mungu.
Paa kenyorraa olee peidurieki inewueji. Haleluya. Nikidurie Olaitoriani tewueji. Nchoo ile kidurie Enkai tinewueji emaimaisho. Tupuku aisilig Enkai esiai Enkai ntokitin Enkai. Maasai Enkai. Haleluya. Ore ake pekidurie Enkai tiatua maimaisho, ore amu ina neme entoki nemeyieunoyu.
Na Mungu atakapokuhamisha kutoka ukilema. Na ukilema ni kitu ambacho haitakiwi.
Ore enyita lewa enkomono orgali ake ipikita.
Wewe haupo. Wakati watu wanaomba, wanafunga na kuomba, wewe unakula ugali.
Ore etii enkipindi nirowuajie ake orblangeti nemeeta Bwana Yesu asifiwe sana.
Na wakati wewe Amen.
Huyu baba yangu
Ore baba lai
etubulua taa pii baba.
ni kweli amekuwa. Amen.
Anyor aitaunye mfano amu baba nemara.
Napenda nimtolee mfano maana hanipigi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Emekipaha.
Lakini si tuko tofauti.
Kiidim tenakata aimu kuldo abaki ntae te kanisa.
Anauliza kwa kanisa.
Iidim. Mesisi Enkai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Oo Yesu kale Enkai. Miindim iyie?
Na mtumishi wa Mungu Ibrahimu anaweza akapita kwenye yale makorongo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baba Tumaini hawezi kuvuka makorongo makubwa. Lakini mtumishi wa Mungu Ibrahim hata usiku hata saa 8 hasa saa 9 anaweza tu kwenda popote, maana bado ana nguvu.
Amewa nene mulu.
Nazungumzia nini?
Maimashu alao.
Hapo nani
Unaondoka unakuwa mtu mpya.
nashangaa irkijanani
Haina shida. Vijana, wewe si babu,
mira mira
wewe si wa rika kubwa, ni nyamulo mdogo.
nejo kipindi
Wakiongelea kipindi
milotu
hauji,
itabayie iyie pii itogiroyie ele nkamuka.
umefika, umepita hata wazee wakubwa.
Kanyoo ina memaisho
Hiyo si ukilema,
iya.
hiyo ni ukilema.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kanyoo ina memaisho
Hiyo si ukilema.
iyata engolon ira kinyi nejo nkomono kewarie
Una nguvu kweli. Wewe ni mdogo. Watu wakisema maombi usiku, miaka hiyo kuna taarifa.
nipuoyie niroro orblangeti oro mpaka eng'ape nirumurrum airumurrum nidamu kimeta ng'uesi
Unakanyaga blanketi na kulala na kukoroma. Unaanza kuota
kigira murai aidong'aki emurrara wempiron kidamuno neeku enyita
wanapata na huku unahangaika hadi mpaka unagunja nyumba wakati.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maidurru tinewueji aing'ua mamaisho.
Hebu tuhame pale, tuache ukilema.
Ore pikidurie Enkai
Utakapokubali Mungu akuhamishe,
esipa nikigolu mpaka rubat.
utashangaa umepata nguvu.
Tenikijo enkipindi orbarnot nikijing pooki.
Wakisema kipindi cha vijana watajaa,
Tenikijo enkata enkomono nejing mpaka loopapa.
wakisema maombi hata wazee watajaa.
Haleluya.
Amen.
Tenejo maapiti oldonyio nikilep pooki.
Ule hali ya ukilema Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ore ake piibung'i ele lee enkaina nitoki apetikino.
Na mwanaume huyu aliposhikwa kikweli
Kuna maombi ambayo mchungaji anapiga kuombea,
etii enkomono niwoshito
lakini hata akikushika mkono kunyanyua, unang'ang'ania tu kukaa pale, maana umezoea.
kake tenikimbung enkaina eton ake onyita aton amu
Hebu amka leo, pewa hiyo ni mfano ya kushika mkono.
tenitiomonokini enkitanyanyukie ena naa enkibung'ata.
Nyanyuka, tembea, omba na wewe.
Tudumunye
Haleluya. Akisemekana maombi, hata kama kuna wengine, maana neema imetofautisha.
enejo enkomono ata tenaa ketii irkulie amu etii
Kuna mtu ambaye anaweza kufunga siku 20, kuna mwingine anafunga siku 40, lakini hata kama ni siku 2, piga na wewe.
etii oltung'ani oidim atumunokisho ashu nkolong'i, kake tenemutu nkolong'i are
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kusupport ule mtu ambaye anakuombea, sio kwamba unashikwa kwa maombi kidogo halafu unang'ang'ania.
Ore tine naa intagolo oltung'ani liomonoki. Maikibung'i tenkomono penyo nintoki ake apirikit enkop.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amua leo kuhama. Leo Mungu akuhamishe.
Pekidurie Enkai.
Kubali leo Mungu akusogeze sehemu.
Pekiwuang'ie Enkai.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama ni maombi ya siku 2, ongeza iwe siku 3.
Tenemutu enkomono nkolong'i are, tapala metaa nkolong'i uni.
Kama ni maombi ya siku 4, ongeza iwe siku 10.
Tenemutu enkomono neyaku nkolong'i.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Hata kama ni saa moja, omba. Tuendelee kumtenda Mungu.
Mstari wa 9 nasema watu wote wakamuona akienda
9 ndio watu wote akamuona akienda akimsifu Mungu,
akimsifu Mungu, wakatambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi
akatambua kwamba kono sino mema warwa
na kuomba sadaka penye mlango
eomono ropiyiani egira aomonu komono naretokini tina aji Enkai
wa hekalu. Wakajaa na ushangao,
neiput enking'asia
wakamstaajabia.
mesisi Enkai agira taa aimaki maimashu aimaki
Yesu mtasa. Na kitu ambacho neno la Mungu linaongelea,
itu aimaki oltung'ani otii boo otii mejo
hajamsema kwa ajili ya mtu aliyoko nje,
kake kegira aimaki oltung'ani otii atua enkaji Enkai.
anaongelea mtu aliyekuja kwenye mlango wa nyumba.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kedumu ake ele lee neshuko alo idia alo naa etumo ake Yesu atua kanisa.
Huyu mwanaume ameinuliwa akaingia kanisani, ama ameinuliwa akarudi nyuma.
Ntae
Anauliza kwa kanisa.
maetumo ake nelotu kanisa ajo
Ameinuliwa akanyanyuka akaingia ndani ya maombi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ore ake pee kiomonokini
Bwana asifiwe. Na utakapoombewa
naa ilotu siiyie nipon enkomono.
na wewe natakiwa ukiingia uongeze maombi,
Ore ake pee ilo dukuya aomon Enkai, ore ake piaku emaomon kila siku aomon Enkai, netum iltung'anak nkilikuan kumok neeku kejo kalo oshi kanisa.
na ukienda mbele kuomba Mungu ukawa magoti kila moja kwa Mungu. Watu wengi watapata kujiuliza kwamba yule wamezoea kukuona jinsi unavyokaa kila siku unabeba maombi, maana huombi.
Etamoo paa kegira akeyie apik Enkai, kegira akeyie anapaki olola. Amu miomon iyie. Ore ake piidumunye aitau hatua, neeku kejo iltung'anak shi.
Lakini utakaponyanyua kutoka hatua, watu wengi watajiuliza, hivi ni yule anayeomba msaada kwa maombi, ni yule asiyewezaka kuomba
Koloshi doi oomonokino koloshi lemeidim ina ena nkolong'i are, koloshi doi lemeidim ina peena enkolong nabo.
ni yule asiye ambaye hawezi kufunga hata siku moja.
Ning'asia amu itupukuo naa iyie neeku igira aomon Enkai alo donyio enaake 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 enaake.
Wanashangaa umeinuka ukamwomba Mungu ukasonga mbele zaidi.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amiwuang'a naa maimashu toltau lino.
Maana hali
Nelotu isisi Enkai amu indipa atanamai.
wakasonga mbele ukimsifu Mungu na akakubaliwa na akahama.
Etonyorrayie midurrieki nenyorraa nikipuo aiko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kubali kuhamishwa na Mungu.
Yuko kinyume yuko kiada.
Nasema tena 10.
Mstari wa 10 anasema
Ndio.
wakatambua ya kuwa yeye ndiye alikuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu.
Eh? Ndio. Ndio.
Wakajawa na ushangao, wakastaajabia.
Ndio.
Na wa 11 anasema basi walipokuwa akiwashika Petro na Yohana, watu wote wakakusanyika
Petro na Yohana. Watu wote akakusanyika.
mbio katika tao lilo lililoitwa tao la Sulemani.
Ndio.
Wakashangaa sana.
Ndio.
Hata Petro alipoona haya, akawajibu wale watu,
Akawajibu wale watu.
enyi Waisraeli, mbona mnastaajabia haya?
Ndio.
Au mbona mnatukazia macho sisi,
Anaji ng'ororo yote ohokiyo konyaka aing'or aing'asiaki.
kana kwamba tumefanya huyu aende kwa nguvu zetu sisi, au kwa utauwa wetu sisi?
Nanake. Anaa tesidano nikiata yiok arashu embulunoto naa nikiata.
Mungu wa Ibrahimu na Isaka
Enkai e Ibrahim na Isaka na Yakobo.
na Yakobo, Mungu wa baba zetu,
Enkai elolopapai lang.
amemtukuza mtumishi wake
Ninye toi naterepa osinka lenye nedumu aitung'ua ina motoko ayau.
Yesu, ambaye ninyi mlimsaliti
Yesu laa ninye ntae ishomoito aisakenya apuo aishooyo.
na kumkana mbele ya Pilato
Nipuopuo aamere tedukuya Pilato.
alipokuwa amemtoa hukumu yake afunguliwe.
Ndio. Pelakuni. Haleluya.
Amen.
Ore ake pee eas kulo lewa ena bae, neshomoita apa ninche eibung'a apa mamaisho tiatua ninche.
Maana wanaume wale yaani ile hali ya ukilema imeondoka kwao, na kuna ukilema umeondoka kwao, ya kumtumikia Mungu imeondoka.
Etupukuo ina modoko tiatua ninche aiwuang'. Neeku iltung'anak oota engolon Enkai.
Kwa hiyo wakawa ni watu wanaomtumikia Mungu,
Amu iltung'anak oogira aomon Enkai enaake.
maana ni watu wanaomuomba Mungu kila siku,
Iltung'anak oota uhitaji Enkai.
ni watu wenye uhitaji wa kimungu,
Iltung'anak oogira aasita aashirie enkomono enaake.
ni watu wanaojali maombi kila siku.
Ore ake peeku iyaku oltung'ani oomonisho, ore peeku oltung'ani oing'oru Enkai, sipa neeku ainepu oltamoyiai pookin.
Na utakapojali maombi, ukweli, hata ukikutana na mgonjwa
Indim atoomonoki niishiu.
unaweza ukamwombea na akapona.
Etii oltung'ani laa ore piinepu oltamoyiai ning'oru eretoto tenkae kop.
Kuna mtu akikutana na mgonjwa atatafuta msaada kwa watu wengine,
Meeta ninye enkijikunoto najoki nyie tamoyia ena mpaka ele tung'ani.
hana hata amri Ya kusema ugonjwa uondoke.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi sana. Kanyoo kigira aimaki?
Tunaongelea nini?
Maimasho.
Ukulima.
Haleluya.
Amen. Sio mtu ambaye anabeba maombi,
Neeku oltung'ani laa keloito ake aing'oru enkomono toorkulie. Mee msaada ooropiyiani.
sio msaada wa hela.
Haleluya.
Amen.
Ing'oru doi ore etii msaada enkomono naa etiu enaa oltung'ani oomon iropiyiani.
Msaada wa maombi ni sawa na mtu msaada wa maombi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Itajeuo iyata ilarin esiana.
Umeokoka na miaka kadha,
Kibatisaki iyata enkarna sapuk.
umebatizwa, una jina tena kubwa.
Haleluya.
Amen.
Eton ake kigirai aamonoki.
Lakini bado unaombewa tu, lakini bado unabebwa tu.
Eton ake kigirai aanap enkomono. Miomon iyie enkomono.
Wewe uombagi maombi, wewe uombi, wewe ni mtu wa namna gani?
Miomon iyie. Kaira naa iyie oltung'ani oltung'ani Enkai. Tudumunye toomono.
Nyanyuka na uombe.
Haleluya.
Amen.
Tine doi king'uaa ntemat.
Hapo ndio majaribu yataondoka, lakini kama hakuna maombi,
Kake tenemetii enkomono, neeku egira ake iyie ainepu ntemat, ainepu ntemat, ainepu ntemat.
wewe utakutana na majaribu Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amu enkomono ake nikindim aitagoolo.
Maana maombi ndio itakayoleta kushinda.
Enkomono ake napik imbaa inonok pooki enkomono. Enkomono ake nikisulie tiatua ntemat.
Maombi ndio itakufanya ushinde.
Enkomono ake nikincho tung'uaru Enkai.
Maombi ndio itakufanya utafute Mungu.
Tenkomono ake ining Enkai ees imbaa.
Kwa maombi utaona, lakini kama hauna maombi, wewe utakuwa unawashangaa wengine.
Ore enkomono neeku aing'asiaki iyie irkulie. Aiteru ake ilo kamaa iltung'anak naa kaji ikununo. Asifiwe sana.
Amen.
Amu eima imashu neton kiboreki.
Maana bado umejaa ulema.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tiatua enkomono ake kitumore Enkai.
Ndani ya maombi tutakutana.
Tiatua enkomono ake kisul inkera. Tiatua enkomono ake kiisum.
Kwenye maombi tutashinda.
Tiatua enkomono ake king'uaa mbaa enakop.
Ndani ya maombi tutashinda dunia.
Tiatua enkomono ake kimir isuat tiatua enakop.
Kwenye maombi tutashinda majaribu.
Ore mitii enkomono, ore metii eanata, naa ketii ororei lenkai nejo etii nkulie tokitin nemidimayu meeta eanata ore empukoroto.
Pasipo maombi na pasipo kufunga. Neno la Mungu linaongea kwamba vitu vingine haviwezekani pasipo kufunga na kuomba.
Ijo duo iyie inya orgali aiteru piiteru olari mpaka likae ari.
Wewe nafikiri wewe unakulaga chakula mwaka uanze hadi mwisho wa mwaka.
Ijo duo iyie aasa, lazima ake pekinepu ntemat.
Lazima utakutana.
Lazima ikitumore ntemat.
Lazima utakutana na majaribu.
Ata tiatua enkomono etii ake ntemat.
Ndani ya maombi kuna majaribu.
Lakini inapungua kwa sababu umeng'ang'ania maombi.
Bali ifungwa. Amunyo. Iwanyo ore enkomono embae sidai.
Mkristo ambaye hapendi kuomba ni rahisi kupelekwa na dunia, ni rahisi kushawishiwa na dunia, ni rahisi kufanya mambo ya dunia, ni rahisi kutenda ile ambayo anachukiza Mungu.
Ore enkomono nelelek eyama. Nelelek eyama. Nelelek elelek ees
Lakini ukiwa mtu anayeomba, unakuwa mtu ambaye anasimama kwa maombi, unakuwa mtu ambaye anatembea mbele.
kake teniaku oltung'ani niaku oltung'ani.
Haleluya.
Amina.
Timotheo wa pili
Timotheo liare.
mlango wa pili,
Milango ya
mlango wa pili, Timotheo wa pili mlango wa pili 19.
Biblia inasema,
Ndio,
lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio haki.
ndio, wenye muhuri Bwana ajua walio haki.
Na tena kila alitajaye jina la Bwana na aache uovu.
Ndio, aache uovu. Basi 21, Luka 21.
Basi ikiwa mtu amejitakasa
Basi akiwa mtu amejitakasa na kujitenga na hao,
na kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima kilichosafishwa,
atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa kimfaacho Bwana, imetengenezwa kwa kila kazi njema.
kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Teniaku oltung'ani oomon Enkai,
Ukiwa mtu anayemwomba Mungu
nintobir kewon,
na ukajitengeneza, tunaenda kwa maombi, maana maombi itakufanya
amu ore enkomono naa kituku oltung'ani. Ore enkomono nikipik enkuretisho.
maombi itakuweka hofu kwamba usitende yaliyo mabaya.
Haleluya.
Amen.
Niaku oltung'ani oing'oru Enkai.
Utakuwa mtu anayemtafuta Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amu ore enkomono ninye naiu esinyatisho.
Maana maombi hiyo ndio itakayezaa utakatifu.
Ore enkomono ninye nikincho shomo dukuya Enkai.
Na maombi na ndio itakupa kusonga mbele.
Haleluya.
Amen.
Ore enkomono ninye nikincho empijan.
Maombi hiyo ndio itakupa ujasiri.
Tenimiata enkomono, ata nikijokini toiko ibada, miintieu.
Kama hauna maombi, hata ukiambiwa uongoze ibada huwezi.
Amu enkomono ake tine kintang'ar Enkai naisudoro.
Maana kwa maombi hapo ndio Mungu atakushirikisha mambo yasiyofaa, na hapo ndio Mungu atakufunulia mambo yasiyofaa.
Tine kiboloki Enkai nemifaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tiatua enkomono ake kitum Enkai airorie.
Kwenye maombi ndio utapata Mungu kuongea na wewe.
Tine kiteng'en Enkai ajoki ore ena naa esinyatisho eyieu.
Na pasipo maombi
Ailo ake ewueji nemifaa, nilo ake wuejitin.
Utaenda utaingia sehemu ambayo haifai.
Ore ake piaku oltung'ani oomon Enkai aing'oru enkomono, esipa nitumore Enkai.
Na ukikuta mtu anayemwomba Mungu,
Mesisi Enkai, tumalizie mtumishi wa Mungu hapo hapo tu.
amina. Maidi
Tumoki aitashe.
Nasoma 22.
Sawa.
Lakini zikimbieni tamaa za ujanani, ufuate haki na imani na upendo na amani, pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi.
Ndio.
Walakini yakatae maswali ya kipumbavu yasiyo na elimu, ukijua ya kwamba huzaa magomvi.
Sema kwamba
Tena haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundishwa uvumilivu, akiwaonya kwa upendo wao washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli, tena fahamu zao, na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametengwa naye hata kuyafanya mapenzi yake.
haipasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi. Ndio. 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 Akiwaonya kwa upendo wao. Ndio. Ndio. Kutubu. Ndio. Ore pinyorraa apuku tiatua maimaisho
na utakapokubali kuhamishwa kutoka ukilema, na utakapokubali kuomba Mungu,
ore piaku oltung'ani oomon Enkai, nikiya enkaji ewueji naa eeku iloito ake airiamariyie ororei lenkai.
na Mungu anakupeleka sehemu ambayo unaenenda na maneno yake.
Ata ninye tenetoni tolturrur loolarruok,
Hata ukikutana na kusanyiko la waovu, na hata ukiambatana na watu ambao wanaongea maneno mabaya, hawawezi wakakuondoa kwa sababu
ata teniriamariyie iltung'anak loiro ilomon lemifaa, melelek piira enkutuk ino apong'ori amu ira oltung'ani ogira airiamariyie Enkai tenkomono. Enkomono ake nikidim atorishe ntokitin nemifaa.
ni maombi tu ndiyo itakayo kukutenganisha na mambo yasiyofaa.
Enkomono ake nikiyaki atua esinyatisho. Enkomono ekinto sinyatisho atua iyie.
Utakapokubali maombi, utatenganisha na
Ore ake piaku oltung'ani oituku kewon nepaashare entorroni, neeku iriamariyie Enkai,
hivyo Mungu atakuwa pamoja nawe na utakuwa rafiki wa Mungu.
niaku olchore lenkai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kajo ekiaku iyie lenkai tiatua enkomono ake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndani ya maombi. Amen.
Musa, ore Musa egira aomon loronyio,
Na Musa alipokuwa akimuomba Mungu,
naa tina kata ake etumore Musa Enkai tenkomono.
wakati huo ndio Musa anakutana na Mungu.
Na ndio maana wale alikuwa analalamika, wale wanafunzi wengine alikuwa analalamika.
Na ninyi bebi la ile Israeli.
Alikuwa anamuuliza Mungu, je, kwani ni wewe kila siku ndio Mungu unakutana na Mungu?
Ejo kiringiro habironi akaya Mungu.
Wale wengine hawezi kumuona Mungu kwa sababu alikuwa anatembea tu kimwili.
Amu medolta kuldo Enkai amu.
Musa alikuwa anaomba Mungu.
Kake ore apa Musa neloito enkomono.
Katika maombi ndio unamuona Mungu.
Ore mataduo nimiindim atayiolo oltau lenkai, elelek pee kilej oltoilo lenkop.
Huwezi kumuelewa sauti ya Mungu, ni rahisi kudanganywa na sauti ya dunia. Lakini ukiwa mtu mwombaji, utamuona Mungu, utamsikia Mungu, utaelewa Mungu, maana umekuwa rafiki na Mungu kwa maombi.
Kake teniaku oltung'ani oomonisho naa idol Enkai, naa inining Enkai, naa oltoilo lenkai. Amu itaa olchore lenkai tenkomono.
Haleluya.
Amen.
Maombi ni rafiki na Mungu.
Ore enkomono
Tayari umepata mawasiliano na Mungu.
nidipa anoto mawasiliano tenkitanyanyukie nchere
Kwa mfano hivi, kama una salio kwenye simu, huwezi kumpata rafiki yako, lakini ukiweka vocha ni rahisi kumpata kwa sababu umeweka nini?
tenimiata salio tesimu miindim anoto oltung'ani liyieu. Kake tenipik esalio nelelek itum amu itipika nyoo?
Vocha. Kanisa, vocha kwa Mungu yetu
Ore kanisa naa ore vocha tenkai ang naa enkomono.
ni maombi, ni magoti.
Naa piigil nipik atua esimu.
Haleluya. Hapo sasa ndio umejenga urafiki na Mungu.
Tayiolo taa ajo itesheta shoruetisho Enkai.
Haleluya.
Amen.
Ukimwambia Mungu nataka hii, Mungu ni rahisi kukujibu kwa sababu unatembea na vocha ya Mungu.
Tenijoki Enkai ayieu embae naje, nelelek kiwaliki Enkai amu iyata vocha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mesisi Enkai oleng.
Vocha ya Mungu ni maombi.
Ore vocha Enkai naa enkomono.
Vocha ya Mungu ni magoti yako.
Ore vocha Enkai naa enkomono.
Ukimwomba Mungu hata lisali moja, Mungu ni rahisi kukusikia kwa sababu
Enkomono ata nenkuti saa. Elelek kining Enkai amu
sio mtu ambaye anaweza kunyamaza.
miro ake oltung'ani ogira.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mesisi Enkai.
Tusimame kwa mguu yetu. Wacha tufikie siku ya
Ore embae nayieu Enkai niyie
maombi. Funga siku moja, hiyo ndio hoja ya Mungu.
tena enkolong nabo naa ina vocha.
Ukitaka kumpata Mungu kirahisi katika maisha yako, funga siku moja, usiwe mtu wa kawaida.
Teniyieu nitum Enkai teleleki tiatua maisha ino, teena enkolong nabo. Miaku oltung'ani le kawaida.
Kwa nini mwalimu nyingine anatushinda?
Kainyoo
Kwa nini anatupita?
kainyoo peekiwoshito amu
Ni kwamba tumeacha hoja ambayo ni ya Mungu yetu.
vocha Enkai.
Hoja ni nini?
Kainyoo vocha?
Ni maombi.
Enkomono.
Kwa mtu anayeomba, usiwe mtu wa kawaida ambaye anabeba kwa maombi, ambaye anashikwa mkono.
Ore oltung'ani oomonisho miaku oltung'ani le kawaida. Onapita enkomono. Oibung'itae enkaina.
Jaribu, jitahidi, ukishikwa mkono kwa kubeba na mtumishi, kwa kubeba na watumishi, jaribu jionyeshe.
Tanyua doi. Tenikibung'ie enkaina nikiomonoki nikinapita Enkai.
Sio mtu ambayo hataki kuhama sehemu.
Pemiaku oltung'ani laa oitur enewueji.
Ukihamisha na Mungu, jaribu nyanyuka, tafuta, piga hatua, omba Mungu.
Tenikibung'ie Enkai, tudumunye. Ng'oru erroruata.
Maombi ndio tunamwona Mungu. Hivi kama bila maombi tunakuwa watu wa kawaida.
Kake ore
Mwambie mtumishi wa Mungu na usiku kwa huruma ya Mungu.
aasai Tumo tenkai tena.
Hebu mbembeleze Mungu yako. Ile hali ya kawaida niachie, ile roho ya kawaida niachie.
Karibu katibu. Tunakuomba mchana wa leo, jaa rehema na huruma, utuangalie kwa macho yako yaliyojaa rehema na neema, ukatuponye Mungu sehemu zile ambazo tumekupungukia wewe Bwana, ukatutengeneze Bwana, ukatuweke katika mpango wako mikamilifu kwetu. Tunahitaji msaada, tunahitaji msaada na neema kutoka madhabahu ya mbinguni. Tunahitaji mkono wako wenye nguvu, tunahitaji mkono wako wenye nguvu kuponye katika jina la Yesu. Wako utembee nasi mchana wa leo, maana usipoenda na sisi hatuwezi kwenda bila wewe, hatuwezi kufanya lolote bila kukuomba wewe Bwana. Wagonjwa mchana wa leo ukawaponye, mkono wako waponye, waguse Bwana, waponye miguu yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Mkono Yesu Kristo aliye hai. Wengine wamekata tamaa, naomba wape matumaini mapya mchana wa leo kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana, wape matumaini mapya mchana wa leo. Umba sura mpya ndani yao Bwana, waumbie matumaini mapya mchana wa leo, wape tumaini jipya mchana wa leo. Wewe ni Mungu, zaidi yako hakuna mwingine kama wewe. Wewe ndiye tuliye kungoja wewe, na wewe ni Mungu. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa mtumishi wako ambaye umemtumia siku ya leo. Asante maana wewe ni Mungu unayejasiria sehemu ile ambayo kwa ajili ya kulifaa kanisa lako. Na hata tunapoenda kuahirisha mkutano huu, tunaahirisha kwa jina la Yesu aliye hai. Neema yako itembee na kila mmoja sehemu zote tutakapokuwepo, ukatufunike, ukatuokoe na mkono wa yule mwovu. Tunakataa roho za ajali, mikosi na balaa za kila namna. Yesu Kristo aliye hai. Tunakataa roho ya magonjwa, roho ya mateso kwa jina la Yesu. Tunasimama damuni mwako, tunakataa mauti isiyotokana na wewe Kristo aliye hai. Tunafunga mauti. Baba, asante maana wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele daima. Kwa Yesu Kristo Baba, nimeomba na kukuamini wewe.
Amen.